The Playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, lilommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl,
We told you leo tunapiga mastori kibao na the VOA, LINEX Sunday Mjeda right here. What's up son, ni
Yes.
the voice of Africa.
aje?
Inakuwaje mzee? Niambie mzee wa maswali mob.
Kizazi.
Hapo sasa mpaka umenita kwenye interview, umeshanisolola we.
Kusolola eh? Solola bie.
Yaani umeshanisolola manake hadi umeshanisoma wapi nimekwama wapi nimetoboa, kwa hiyo unajua kila kitu mnajua hapa cha kuniuliza.
Eh.
Muone anacheka cheka mtu mdogo.
Sema umekula jumba fulani la kizazi sana.
We noma.
Unajua kufanya interview na nini na mtangazaji ambaye yuko kwenye matuzo pia ya watangazaji wakali Afrika inabidi ujipange. Toka jana nimekuambia. Jana mimi nilikuwa najua interview jana nikanimetia jumba lingine. Hapo ndio lilikuwa kali kuliko hili.
Eh.
Hayo ndo anayopenda huyo.
Eh. Kwa umeshatengeneza majumba ya kutosha mzee.
Nimejipanga niko vizuri. Kwa hiyo saizi nikikutana na watangazaji wakali kama nyinyi, natia mzigo, natia jumba.
Kizazi sana.
Yeah.
By the way, karibu sana mzee. Feels good to see you, hapa ni nyumbani eh?
Yes, na.
Yeah, 3 days ago, siku 3 zimepita, kwenye akaunti yako ya Instagram ulipost picha fulani hivi ya mama amekaa kama amebeba mtoto hivi mgongoni na ukasema fanya subira mwanao, bado nipo Dar es Salaam napambana.
Yeah. Yes.
Ukaweka kile ki red heart ule kama moyo fulani hivi mwekundu.
Yeah.
Alafu ukasema be strong mama, #deni. Ni kama vile unahisi una deni kubwa sana kwa mama na ile message ulikuwa una dedicate kwa mama.
Yeah. Unajua yani najaribu kuangalia investment kubwa ya love na power ambayo bi mkubwa wangu kaweka kwangu. Na hiyo ni kubwa ambayo nimetumia tu ni nguvu, nimetumia tu sanaa kufikisha kitu fulani kwamba watu wasijisahau, wakumbuke wazazi wao, wakumbuke kwamba wazazi wao huwa wanafanya investment kubwa ya love na power pia ku make sure kwamba wale watu yani watu tufike kwenye umri wa kuweza, yes, yeah, na blessing pia tuweze kufika kwenye level au kwenye wakati wa sisi wenyewe kuweza kujitafutia riziki.
Yeah. Na prayers, blessings na nini.
Sasa unapofikia point unaweza kujitafutia riziki, mama yako au baba yako hawezi kuwa na nguvu zile ambazo alikuwa nazo mwanzo. Means kwamba anahitaji yani support yake, support yako kwenye maisha yake kwa asilimia zote. Yani still anahitaji wewe umsupport. Kwa hiyo nilipofanya hata kwenye kuandika nilikuwa najistukia kwa sababu nilikuwa naona, yaani kuna kama mimi peke yangu ndo na deni, lakini toka imetoka ngoma mazee. Napigiwa simu na watu wakubwa kishenzi, yani washua, unakuta mtu ana miaka 60, ana miaka 40, anaona kabisa da sikufanya kitu yani, unanielewa?
Mbona kama amefeli?
Yani mtu anakupigia simu, dogo, yani ngoma ni da. Yani hii kama umeniimba mimi, yani mimi sikufanya kitu. Wewe unajua bana, tunakaga na washikaji zetu hapa town nini, washikaji wanaishi maisha mazuri, lakini tukienda makwao labda wamepata mamisiba manini manini, tukienda makwao maharusi, tukijitoa tukiona kwamba si washikaji zetu tumeenda makwao, tunaenda kukutana na mama zao, wanatoka kwenye nyumba za kuinama, wanainama mama zao, au kuingia ndani inabidi uiname, unanielewa? Kinyonge sana hiyo, au vipi bwana? Wakati wamba wanakaa kwenye masema batano analipa mabili ya milioni 100 na kitu nini, mahene nini nini na vitu kama hivyo, wana pop ma champagne.
Yeah. I like that. Hii ni ngoma ina maana kubwa sana.
Yeah, umeelewa? Kwa hiyo yes, kwa hiyo yani idea nilikuwa naona najistukia, naona labda kama mimi tu labda ndo nadaiwa. Yani mimi labda naona labda watu wengine kuna wameshawafanyia vitu yani mama zao, yani mimi ndo sijafanya tu, unaelewa?
Mama zao nini?
Lakini baadaye nikaja, kuna mtu mmoja pia alinipa moyo yani wa mimi kunini kuandika ule wimbo, yani nikawa kumbe tuko wengi. Alikuwa nani Jackie Wolper. Ni mwana mfano ana kiu ya kumfanyia kitu mamake kikubwa kwenye Instagram yake, yani una mara kibao unamuonaga. Na angalia Instagram yake naona naona, udemu anaonekana ana hasira kweli, anapambana, ana kitu ana plan kumfanyia bibi mkubwa wake.
Unamchungulia.
Kwa vitu kama vile vikaona, kumbe siko peke yangu
Hii ngoma hii.
Mm.
wewe, we tuko wengi wewe, na rekodi.
Itoe ngoma. Julai 7 ulisema kwamba kazi ngumu imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Mama, ushike jembe ukalime ndo upate ahueni ya kula yako.
Yes.
Na umeweka ile video, ile kipande cha katika video yako inaonyesha kabisa kweli mama kama yuko shambani kashika jembe na vitu vya namna hiyo. Ndo life ambayo mama anaishi, umeamua tu kuiweka katika sanaa.
Imekaa kwenye sanaa kwa sababu nawakilisha, umeelewa? Nawakilisha huko alishatoka bi mkubwa wangu since nimeanza kuokota viduchu. Alishatoka, lakini maisha alikuwa anaishi, unanielewa?
I like that. Congratulations. Yeah. Yeah.
Yes, huko alishatoka. Lakini nimeangalia kwamba ni maisha ambayo pia mazangu alishawahi kuishi, umeelewa? Mimi natokea familia ya kawaida, normal kabisa, lakini kitu ambacho mimi na respect familia yangu ni kitu kimoja tu ambacho yani naheshimu kweli familia yangu na naikubali ni familia yangu. Hakuna kitu kikubwa inacho familia yangu kama upendo.
Oh yeah.
Si kwetu hatuna mama mdogo, hatuna mama nani, si wote sisi ni mama zetu. Mama mdogo ni mama nani, yani tuna love ile, tunapendana nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo hicho kitu ndo pamoja na kuwa tunatokea kwenye maisha ya kawaida, lakini love Inasababisha ni mtu unakuwa strong, hata unakuwa uyumbi, mtu akuendeshi mtu.
I like that.
Yeah. Sababu mimi na watu wananipenda, wewe vipi wewe homie?
Kisa.
Mimi na watu, mimi I got people who love me, yani ile big time, unanielewa?
Oh yeah. Big time.
Kwa hiyo uniambii kitu, uniendeshi.
Kizazi sana.
Speaking of kuwa na watu ambao wanakupenda, wanakusupport, LINEX ni mshikaji fulani hivi ambaye ana show love sana kwenye kila birthday ya superstar yoyote, na sio tu kwenye birthday, mpaka kwenye support ya muziki. Umekuwa unaposti sana ngoma za wasanii wenzio inapotokea mtu katoa kazi mpya, lakini pia umekuwa unashusha sana comment.
Yeah.
Yani LINEX akiwa online huwezi ukaikosa comment yake kwenye post yoyote ya msanii ambaye anaweza akawa amepost.
Yeah.
So I love vizuri. So huo mzuka unatokana nini? Kwa sababu wasanii wengi ukimuuliza kuhusu kusupport wasanii wenzie anakuambia mimi ukinisupport na kusupport, usiponisupport sikusupport. Lakini kuna wana unaona kabisa kama LINEX wanakuwa wanamkunjia, lakini LINEX amekuwa anatoa hiyo support. Huu mzuka unatokana nini?
Mimi napenda, mimi I love music. Napenda muziki. Alafu nimekwambia natokea kwenye familia ambayo ina upendo. Mimi na upendo. Mimi najijua kabisa na roho nzuri, yani nioda. Yaani najijua kabisa mimi na roho nzuri. Kwa hiyo katika vitu ambavyo sitakuja kufanya na sitakuja kufanikiwa ni kujibadilisha, ni to change who am I. Ni kitu ambacho sitakuja kufanya kwa sababu naanzaje? Lazima ni stay, yani I will stay OG yani until I go down. Yeah.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nita stay OG yani kwa sababu kuna watu nawapostiaga vitu vyao, si kwamba huwa wanaposti pia vitu vyangu na.
Yeah.
Umeelewa? Hata wapostigi, lakini kwa sababu mtu katoa wimbo mimi nimeupenda nini, postia tu fresh. Siku nikitoa wimbo akijisikia kuposti, haposti. Asipojisikia sitakufa. Umeelewa? Yeah. Afu yani sawa, unajua kupostiana it's a big thing, yani imekuwa ni kitu kikubwa sasa hivi kwa sababu tuseme yani Insta, yani social networks zimekuwa kama ndo kama media house zetu yani ambazo tunazi own sisi wenyewe kwa sababu yani no, yani you push your job yani anytime muda unaotaka.
Au ndo kipimo.
Umeelewa? Sio sehemu kama unaweza kumpigia bwana ombi, bwana wimbo wangu, bwana nipusheni bwana. No. Pale ni unaweka muda wote unataka video yako, unaweka, utajirekodi, unaimba wimbo wako. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho naion mimi mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo swala la kupostia ni jambo zuri, umeelewa? Lakini kuna mtu mwingine pamoja na kuwa unampa support, anahisi labda yeye ana deserve kupata support, lakini yeye ha deserve kuwapa support watu. Yani yeye hatakiwi kuwapa support watu wengine. Wewe ni nani bwana? Sasa hatuweki kwa sababu tunawaogopa wana. Tunakuwa tumependa tu wimbo wako. Na kwa nimependa tu wimbo wako, ngoma kali bana katisha huyu. Naweka. Si nimependa wimbo wako. Kwani kama nimependa wimbo wako, kwa nini nisimshawishi mtu mwingine akasikiza wimbo wako kama ni mzuri? Yeah. Kwa hiyo mimi I do for love. Kwa hiyo na mimi napofanya jambo zuri kwa mtu mwingine, huwa sisikilizii yule mtu afanye malipo ya design yoyote yani ya uzuri.
Arudishe. Yeah.
Yeah.
Umesema hapa kwamba uta stay OG na hakuna kitu ambacho kitakubadilisha.
Yeah. Yeah.
Tweet yako ya Julai 22 ambayo ulitweet na ukaishare pia katika Instagram, ulisema I will stick on my game plan.
Umeanza. Yeah.
Sitakufa kwa njaa.
Yeah.
Natokea kwenye nchi yenye mito mingi na mabonde ya nafaka.
Yeah.
Hiyo ni katika tweet ambayo ulipost pia Instagram.
Yes.
Lakini sasa hiyo tweet ambayo ulipost ukaipa caption ya Instagram ambayo ilisema tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito mingi na mabonde ya nafaka.
Utaiona nchi nzuri.
Ukamalizia kwa kusema stay OG, na hapo umemention stay OG, stick on your game plan.
Yeah. Yeah.
Nini kilitokea mpaka ukasema wewe hautobadilika? Kwa sababu hapa nikikusikiliza ni kama vile labda kuna mwana alitoka nje ya mstari probably, ikaja tweet kama hii na caption kama hii probably.
Yeah. Okay. Mi sipendi kuishi kama mtu mwingine anavyoishi labda. Napenda kuishi mimi ambavyo napenda kuishi. Kwa mfano, ni simu hiyo ilikuja baada ya kuwa mimi nimetoa deni. Kwamba mtu akaniambia kwamba ni msanii mwenzangu by the way. Au vipi? Big shout out kwa simu yako japo ilikuwa ya kidwanzi. Umeelewa? Mwamba akanipigia simu akaniambia kwa game jinsi ilivyo, hii ngoma ni kali. Lakini naona kama haiwezi kwenda kwa sababu game ilipo sasa hizi sio tempo hizi. Nikamwambia hivi, yo man, mimi sifanyi mziki kwa kufuata trending ya mziki ambao una trend kwenye radio au kwenye TV. Nafanya mziki au nasema kwa mziki ambao nimefanya, sijafanya mziki ambao ni lazima nipate hit kubwa kiivo. Nimefanya mziki ambao mtu akipata time ya kusikiliza atakuwa mshabiki wangu daima na milele.
Legacy.
Yes. You understand, eh? Kwa hiyo wewe kama unataka wote tuanze tukimbizane, yani tuimbe nyimbo ambazo zinafanana, hiyo mimi sio kweli. Ndio maana nikapata mzuka kwamba we stick on my game plan, kwa sababu Ukiniangalia yani kule ni kama nimekumbuka password yangu kwenye deni. Deni kama nimekumbuka password yangu.
I like that.
Yes. Ile ni password yangu ile. Umeelewa? Ile moyo wa subira, ile ni Mama Halima, ile ni nini ni nini, umeelewa? Kwa hiyo ni password yangu. Umeelewa? Sasa ukishakuwa umesahau iCloud unafeli.
Na unataka usaulishwe.
Kwa hiyo kuna wana kibao wamesahau iCloud sasa hivi. Unajua ni kwa nikwambia kitu kimoja, yani iko hivi, yani pambana, twist music na nini na nini, lakini lazima ukumbuke password. Kwa maana hii ndio password yangu.
Nami.
Au vipi bwana, mimi natia iCloud hapa.
Yeah.
Au vipi?
Mzigo uje.
Unaelewa bwana?
Stay OG.
Okay, umeelewa? Kwa hiyo sasa ile ni password yangu ambayo yani sikuelewa mwamba alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu sio lazima mimi sipendi pia mkumbo. Ndio maana nimesema mwanzo kwamba haikuwa lazima mimi nifanye kitu, nitoe wimbo ambao una sound na ngoma ambazo ziko on trending, zipo kwenye matop 10, matop 20. Kuna kitu ingekosa, kuna ukubwa ingekosa, umeelewa? Au kuna umimi ambao ni upeke yangu yani, kwa sababu mimi na care sana kuhusiana na ule upeke yangu kwamba bwana, wewe mimi siimbi kama mtu, mimi naimba kama mimi, siimbi kama mtu yoyote, umeelewa?
I like that.
Kwa hiyo ile ni password yangu. Kwa hiyo nikamwambia oya, kuna kitu umesahau. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo mwanangu huwezi kuamini umesahau password yako.
Kwenye simu hiyo.
Sio kwenye simu, yani password unajua ni nini?
No, yani huyo sasa unaongea naye kwenye simu.
Kwenye simu kwamba mwanangu wewe mwenyewe niamini mimi, rudi mule kwako kwenye 1 2 3.
Mkaelewana.
Kwa sababu gani? Mimi nikikuangalia naona saizi unapuyanga kwa sababu password umeisahau. Rudi kwenye iCloud.
Kwa password kali sana.
Kwa naye ukamwambia na wewe.
Mimi sinaongea kwa code bwana, mimi naweza nikakusema hapa ujue hata usinielewe.
Kwa naye ukamwambia.
Kwa hiyo nikamwambia inabidi ukumbuke password yako kwa sababu design ya iCloud yako umesahau. Ukirudi mule aminia. Najua kutwist sio jambo baya, lakini twist ukiwa umesha ile oya oya, umenielewa kwamba bwana oya oya, ukipita kwa oya oya goma lako unalisikia 1 2 3. Sasa una kila siku una twist vitu havienda vitoboi.
Kizazi.
Sirudi humu kwenye password yako.
Again, ulikuja hapa kwenye the playlist last time.
Tena.
Ukasema kwamba wewe hauzimiki kufanya collab na wa Nigeria na watu, sio kitu chako, sio password yako. iCloud yako bado naikumbuka. Imetoka project kubwa sana ya Beyonce ya The Lion King, na yalikuja maneno mengi, mitazamo mingi kwamba hakuna msanii hata mmoja wa Afrika Mashariki kashirikishwa mule ndani. Wako wengi wa West, of course Nigeria, Ghana na South Africa. Take yako ni nini?
Kwani siko wazi kwamba yani those guys they are looking for business, kwa sababu biashara mziki kwa Africa nowadays. Umeelewa? Hawajafanya na Beyonce hajafanya nao kwa sababu wako talented kuliko sisi. No, it's just a business. They are in a market, wako kwenye market kubwa. Umeelewa? Yeah, amefanya ni biashara tu. Unataka kuniambia Beyonce kwamba anamkubali sana Yemi Alade kuliko yule nani yule mwenzie alianza naye game nani yule labda nani Kelly, kwamba anamkubali sana kwamba hajawaona wale kina nani hao watoto wa kike wanaoititi sasa hivi Marekani kina nani, hajaona kina Nicki Minaj, hajawaona. No, kwa sababu ametaka ku exchange nini market, ametaka kubadilisha nini game yake. Ile sio a business, sio kwamba wako talented yule manigi, no. Ni biashara na wako kwenye market, anaona kila siku anapiga manigi, anapiga mashow ya uwanjani, anatoboa kinoma noma, hadi makwao pia wanapiga mautu na yanatoboa mashow. Kwa nini asifanye biashara? It's just a business.
Oh yeah.
I'm nothing special. Hamna kitu chochote special pale.
Oh yeah.
Biashara tu maji.
Kizazi sana. Belle 9 sio mmoja kati ya wasanii ambao walikupigia simu wakakwambia utoke nje ya mstari wako, kwa sababu kupitia Twitter alitweet na akasema nyimbo zimetoka nyingi sana kipindi cha hivi karibuni, lakini ngoma ya Deni yani ngoma kubwa kuliko ngoma nyingi.
Yeah.
Hii ni kauli ya Belle 9 kwenye Twitter, afu akaweka hashtag classic music.
Yeah. Yeah.
Ngoma nyingi zimetoka, lakini akaiona Deni ni kubwa kuliko hizo nyingi zilizotoka. Though alisema hazidharau zingine, aliclear kabisa, no disrespect, haimaanishi kwamba zingine ni mbaya.
Yes sir.
Again, hiyo kwanza unaichukuliaje kutoka kwa msanii mwenzako kama Belle 9?
Belle 9 mimi ni ji wangu na ni mshabiki wangu before hajawa msanii mkubwa.
Oh yeah.
Yeah, yani mimi mwenyewe sijatoka, lakini kwa sababu mimi niko kidadaa tai na hustle game yangu na napata nini, napata chance ya kurekodi japo ngoma haziwi kubwa, lakini akawa ananisikiliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenisikiliza before mimi sijamsikiliza.
Yeah. Yeah.
Na ni mshikaji wangu pia, Ambaye amenitangulia kutoka, lakini pamoja na kuwa wakati yeye yuko msanii mkubwa, lakini still mimi na share naye idea na nini na nini na vitu kama, yani ni G wangu kabisa. Ni mshikaji ambaye naishi naye kimziki na maisha na normal life, yani kwamba ile kupigia na simu mtipesa na nini na nini, vitu vya kawaida.
Oh yeah.
Oya G, inakuaje? Hebu tia mtipesa huku, chenga huku. Yani ni mimi na yeye tunaishi yani. Umeelewa?
Yeah.
Mtipesa nini, unaenda kwake unakuja kwangu hivyo.
I get that. I like that.
Yeah, ukiona kabisa baba nani ana show leo, ngoja huyu mtipesa uje kwangu.
Yeah.
Hello.
Yeah.
Vipi mzee wangu, tia mtipesa huku bwana.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, June 1 ulipost picha fulani hivi Instagram, umekaa tu kama ni nje ya ghetto pale. Rafraf fulani kwa nje kwenye kibaraza, I mean kwenye kibaraza pale. Alafu ukasema wewe sio mtu wa edit, ukasema easy wana sijaji edit. Ni kama vile LINEX azimiki kuji edit mapicha na nini, apige mbaga na nini ndo aposte na nini.
Ya kung'aa.
Sio mikato zako hizo eh. Easy sijaji edit.
Mi katika vitu ambavyo nahofia katika maisha yangu ni siku nilale niamke nijikute nina kama kirangirangi cheupe hivi. Alala. Naogopa. Kwa sababu najua sio mchongo wangu yani, umeelewa? Sio iCloud yangu kabisa.
I say.
Kwa sababu najua sio jinsi nilivyo. Ndio maana kwamba mimi I stay OG, yani na stay OG.
OG.
Umeelewa?
Eh.
Yes, umeelewa. Na hakuna madhara napata kuwa OG au vipi bwana?
Mhm.
Hakuna mapungufu napata, umeelewa?
Mm.
Wanacho vitu navyopata watu wengine napata pia au vipi bwana? Kama labda nitakia labda nipige kitaulo, labda ndo niruke na mafame wakali.
Mhm.
Niko hivi hivi lakini mafame wakali tushakutana nao, umeelewa? Hivi hivi yani, umeelewa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, umeelewa. Kwa hiyo sio yani ni kwa sababu sioni haja ya mimi kufanya mabadiliko labda ya ngozi yangu au nini, umeelewa?
Mhm. Mhm.
Yes, ndio maana niko hivyo.
Oh yeah. Umesema hakuna madhara unayoyapata.
Yes, hakuna madhara napata kuwa OG.
Lakini oh ya kizazi. Like hii ilikuwa ni June 1. Nikikurudisha nyuma zaidi April mwaka huu mwanzoni mwanzoni ulikuwa sana Nairobi Kenya. Mita fulani vya Kileleshwa, pakishwa fulani kule na nini.
Of course.
Na Akothee and stuff like that.
Ukizungumzia
Hold up, hold up a little bit. Mita fulani vya kizazi and stuff like that. So unasema hakuna madhara ambayo unayapata. Lakini kwenye moja ya posti zako wakati upo Kenya ulijiuliza swali na kuwauliza mashabiki, mbona likes kama sizipati hivi?
Of course.
Unaposti picha na Akothee na nini, mbona likes kama sizipati hivi? Alafu ukasema mpaka wanaume wamekuwa wambea and stuff like that. Hayo sio madhara ambayo ulikuwa una experience kipindi hicho, likes kupungua?
Hapana. Ambacho unajua Instagram bana imekuwa, tuseme social networks kwa ujumla zimekuwa zina miyeyusho sana. Kwa mfano hakuna kitu sipendi kwamba yani au sikielewagi una followers milioni alafu huwezi kupata likes labda 200,000, 300,000, unatoa wimbo unaweka link kwenye biography yako huwezi kupata viewers kwenye YouTube yako, labda viewers labda wanao ambao hata wanalingana kidogo na nini na followers ambao uko nao, umeelewa? Ile kitu uwaga inanichanganya sana, lakini ambacho nimekuja kugundua ni kwamba game inaendeshwa, game ya social network inaendeshwa na udwanzi. Yaani lazima uwe una vitu fulani kavukavu ambavyo unafanya sometimes na nini. Yaani nimegundua hata kuna watu wanafanyishwa vitu vya kiwaki, unajua, kwa sababu ya likes, kitu ambacho mimi siwezi kufanya. Yeah. Mimi ni mshua, unajua picha zinaishi. Umeelewa? Mimi ni baba, mimi na mtoto maji. Picha zinaishi.
I like that.
Umeelewa? Kwa au kama nifanye udwanzi, ule udwanzi mwanangu atakuja ataukuta, ndio itokea kwa Amba, mimi kisa cha AMBER LULU mimi kumuokota. Aache mapicha picha yake ya kidwanzi kwa hivyo. Nilimuokota kwa sababu hiyo, kwa sababu Amba alikuwa zile picha zake mimi nilikuwa sipendi. Kwa hiyo nikamwonea huruma tu ile kizazi kwa bwana, acha tu mimi nimuokote udemu niangalie cha kumfanyia apate aendelee kuwa na jina, awe na jina lake kubwa, lakini iwe ni mchongo mwingine.
Yeah.
Umeelewa? Ndio.
Kuchora mstari.
Yes, ndio kisa cha mimi kumpigia Amba, nikamtafuta akanizingua kinoma noma, lakini nikamtafuta mpaka nikampata, nikamtia studio, nikampa mtu wa kumwandikia, akafanya ngoma, nikasikiliza, nikaona huyu Amba hajaimba, muongo, atakuwa kameta demu mwingine hapa kaja kaimba, alafu yeye ndo ashuti chupa ajifanye yeye ndo kaimba. Muongo huyu. Yeye producer akamwambia no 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 bwana, amefanya mwenyewe. Umeona? Akavutwa Amba, tukakaa tukasikiliza, nikaona goma kali. Yeye mwenyewe akajiongeza, akamtafuta dogo nani country, akafanya nini? Goma likawa kali, katoka dogo demo katoka. Hizi sio nyingine, sio vibaya mtu. Sio vibaya, au amna unachopungukiwa kwa mwema kwa mtu mwingine. Hata hajawahi kunipa hata 100 yake moja, wala sijawahi kumwomba 100 yake moja.
Kizazi kabisa.
Wala sisubiri fadhila kutoka kwake za nini? Kumtoa tu kwenye maisha, kupiga mapicha yake ya uchi, kumleta kwenye maisha ya kawaida ya binadamu wengine wanayoishi. It's a blessing, my G.
Most definitely.
Yeah, kabisa.
Yes.
Kizazi sana.
Yeah, okay. Turudi kwenye video ya ngoma yako ya Aifola.
Umeanza na wewe.
Tulia Hapo hapo video yako ya iFollow wakati inaanza pale mwanzo, unakagua simu fulani hivi ya manzi, alafu anapitishiwa kwanza mkongoto kidogo kwanza aseme vizuri ile simu ni ya nani.
Hauwezi kuamini ule wimbo ushanikoseshaga mchongo bwana.
The same pia kwenye the same kwenye Too Late pia, ambapo ya wakati uko na amini kwenye video ya Too Late ambayo uko na Jide umefanya hivyo hivyo pia, sema hii umemtandika sana mateke pale ndani.
Ushanikoseshaga mchongo ule wimbo. Ile video.
So ni LINEX ni mtu wa design hiyo labda, na ndio maana labda tumesikia ni mtu ambaye amekaa kipindi kirefu hayupo kwenye mahusiano, labda na ndoa pia, ndio maana hazipo, watoto wanaogopa.
Ata? Yeah, na mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo. Mpaka leo maisha ndo yale yale, ni mimi.
Watoto wanaogopa.
Leo napuyanga, sijui niko Simba au niko Yanga. Najiendesha tu bila leseni, nishai. Maisha haya.
So hizo ndo sababu ambazo zinafanya pia watoto waogope hata kuingia kwenye ndoa na LINEX.
No visa.
No, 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 no. Kwanza umeona video kama iFola imeshawahi kunikosesha biashara kubwa sana. Nilipata biashara fulani hivi, unajua kuna kampuni moja ilikuwa inatafuta soundtrack, yani iko ni nini, ni Sweden, ni wa Swedish walikuwa. Walikuwa wanatafuta soundtrack ambayo afanye mtu ambaye ana sound African. Kuna dem mmoja kupita tu Instagram akanicheki. Akaniambia, "We mwana bwana, kuna aina ya nini ya," akani-DM kwamba kuna aina ya muziki unafanya, naona kama tukijaribu kuwashawishi jamaa unaweza ukatoboa, afu it's a big money kabisa yani, kwa sababu wale wanachokitaka ni kwamba wasikie unavyo sound, then wakwambie wanachokitaka uimbe kuhusiana na nini, alafu imba kwa lugha yako hiyo hiyo, usitie Kiingereza wala nini wala nini, hivyo hivyo unavyofanya.
LINEX tutegemee anytime soon.
Kuhusu ndoa bana, kiukweli sina ndoa. Sina ndoa, sina A, sina B, yani hapa nilivyo naishi kama mti tu. Sina mchongo wowote na nina sababu pia, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, unajua kwa imani yangu ambayo kwa sehemu ambayo naabudu mimi na naamini, inasema mke mwema hutoka kwa Mungu au vipi bwana?
Oh yeah.
Mke mwema ni Mungu ndo atakayemuona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sijui mke wangu Mungu animpangia ni mtu gani, kwa sababu ni mtu wa design gani, lakini Mungu atakayeniletea kabisa ni confirm mchongo wake kwamba bwana, hii ndio password yangu.
Yeah. Yeah.
Ni mimi na TI Cloud.
Au sio? We swala la ndoa unalichukuliaje? Issue za ndoa unazichukuliaje?
Ndoa is a big thing. Kwa mfano research yangu fupi, ningoje nikupe research yangu fupi. Unajua mimi napendaga saa nyingine kukaa kufuatilia vitu, kujiuliza vitu. Research yangu fupi inaniambia kwamba ndoa nyingi za kuanzia mwaka 80 kurudi chini na kuanzia 80 mpaka 90 zinaweza kuingia kwenye matatizo makubwa kabisa ambayo yani sio rahisi kuyatatua, lakini zikastick, zikapambana, zikafight, watu wakaongea, wakapambana, vikao vikafanyika na kila kitu, na vitu vikawa na familia zikaendelea kuishi pamoja. Ndoa nyingi za kuanzia mwaka 90 zina mieyusho kibao kwa sababu zina vitu kama vinne vitano. Mtu kaoa au kaolewa kwa sababu ya chapaa. Haina mwanamke, haina mwanaume. Kuna mwanaume anamuoa mwanamke kwa sababu ya chapaa tu. Ina umri kwamba 35.
Umri.
Noma hiyo. Unanielewa?
Taa inawaka.
Kwamba Mungu wangu, Mungu. Na 37.
Taa inawaka.
Hiyo mbili au vipi bwana? Alafu ina family. Familia yani ina push. Kwamba hiyo sio kweli bwana. Hapana, hapana. Mdogo wako tu jinsi kama wewe bado upo. Hapana. Asante, hapana, hapana, hapana. Hiyo. Alafu ina nini? Ina
Research hiyo.
research yangu fupi hiyo. Yani kwa hiyo twende tu haraka haraka kwamba kuanzia 80 kurudi chini, 80 mpaka 90. Watu wako strong sana kwenye ndoa zao kuliko watu kuanzia miaka 90 kuja mbele. Mimi nafikia pale simchangii mtu mchango wangu maji. Sitoi hela, mimi siwezi kuwa natoa hela zangu na kupa hela yangu leo, kesho nakutana naye tunakaa mpaka saa 10 za usiku bwana, urudi kwako. Style gani hiyo? Sitoi mchango mimi.
LINEX.
Oya, mtu yote ananisikiliza, kama wewe ni mshikaji wangu, please please please, usije ukanipigia simu ya mchango harusi, sitoi 100. Sitoi. Mimi siwezi kuwa natoa hela zangu nampa mtu hela yangu leo, labda mwenyewe nimejibana nilikuwa sina kitu. Nimefanya for love, nakupa hela yangu nachangia harusi yako, alafu baada ya wiki mbili tatu tunaweza kukaa kwenye mabaa mpaka asubuhi urudi kwako. Kwa kama mimi ambaye sijaoa, style gani bwana?
LINEX introduce the record, na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Hayo ndio unayoyapenda Teddy. Na ndio maisha uliyoyachagua na unayaishi.
Mchongo wote kwa mashabiki, then we sign out.
Mimi bwana da, mimi bwana unajua mimi sina mashabiki, mimi na wapenzi wa muziki wangu yani, kwa sababu yani wako pale yani, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Na hamna kitu huwa naumia kama napokuwa sijatoa ngoma, zile comment za hivi kaka upoje, au mtu anakujia DM. Hivi wewe upoje? Mbona hutoi ngoma? Unajua mpaka unaona no man. Kwa hiyo
Mini King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, lilommy na sign out na Army Girl. Shout out to DJ Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye camera, Alan Donald the producer, 2016.
The playlist.